Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Baada ya ukimya mrefu uliokuwepo kutoka kwa mwanadada Zari the Boss Lady, siku ya jana Zari alichafua mtandao ipasavyo. Zari mara ya kwanza kabisa kwenye miaka ya nyuma hivi au miezi ya nyuma alikuwa ni mtu ambaye anafahamika kwa vijembe vyake ambavyo anatoa kila kukicha kwenye Instagram, anatoa kwa Hamisa Mobetto, anatoa kwa Diamond Platnumz, anatoa kwa mashabiki zake pamoja na watu mbalimbali. Lakini kuna muda fulani hapa umepita na Zari kiukweli kabisa alikuwa ametulia na ana focus kwenye maendeleo yake pamoja na familia yake. Na mara ya mwisho kabisa kijembe ambacho Zari alitoa kikubwa sana ndani ya mwaka 2018 ni ile siku ambayo alimuishi Diamond Platnumz heri ya siku ya kuzaliwa kwa kijembe kizito sana. Alisema heri ya kuzaliwa mwenye vikima vyake, yani heri ya kuzaliwa baba wa vikima, akimaanisha Tiffah, na kile ndio kilikuwa kijembe cha mwisho kabisa cha Zari the Boss Lady. Na baada ya hapo Zari aliendelea kufocus pamoja na maisha yake na biashara zake za hapa na pale. Lakini siku ya jana kuna story moja ambayo imetokea Instagram na imeacha watu wengi kwenye gumzo kubwa sana. Siku ya jana kwanza kabisa kuna matusi mbalimbali ambayo Zari pamoja na Mange Kimambi, of course watu wengi tumeshasikia ish kama hiyo. Na pia siku ya jana Diamond pamoja na mpenzi wake mpya walimuumiza sana Zari the Boss Lady. Ukiachana hivyo, kuna story nyingine mpya kabisa ambayo HD na kuletea mwanzo mpaka mwisho, ilikuwaje na Zari amesema nini. Na story yenyewe ni kama ifuatavyo. Msanii Diamond pamoja na Zari the Boss Lady walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa muda mrefu sana, yani from 2014, 2015 mpaka 2018 ambapo Diamond pamoja na Zari waliachana rasmi. Of course kuna kipindi ambacho Diamond alikuwa anaachana na Zari, anaachana naye then anarudiana naye, lakini this time imekuwa different. Ni zaidi ya miezi 8 tangu Diamond pamoja na Zari waachane. Mwezi wa pili, siku ya Valentine, Diamond alitangazwa rasmi kwamba ameachwa na Zari the Boss Lady. Na hayo maneno yote Zari mwenyewe aliandika kwenye ukurasa wa Instagram, akasema kwa muda ule wameachana, tayari ameshaachana na Diamond, lakini atasaidiana na Diamond kama mzazi mwenzake tu, yani kulea watoto ya Tiffah pamoja na Nillan. Lakini kimapenzi ndio hivyo tena, inaitwa imebaki story. Hivyo basi tangu siku ile Diamond pamoja na Zari wakaachana rasmi. Instagram kuna maneno mbalimbali ambayo Zari alikuwa anaandika kwenye Instagram kwamba Diamond hawapatii watoto wake muda wa kutosha, hatoi malezi mazuri kama baba wa watoto wawili, yani Tiffah pamoja na Nillan. Lakini ukiachana na malezi ambayo Diamond anatoa kwa Tiffah pamoja na Nillan, watu wengi kwenye Instagram wanajua kwamba Diamond pamoja na Zari wana nyumba nzuri kabisa ambayo ipo South Africa, na inasemekana msanii Diamond ndiye aliyenunua ile nyumba. Upande mwingine inasemekana kwamba ile nyumba ilinunuliwa na Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Yani hela ambayo ilitumika ni hela ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Mimi na wewe bado hatujajua vizuri juu ya ni nani haswa mmiliki wa ile nyumba, yani Diamond au Zari the Boss Lady, au kwa pamoja walichanga na wakainunua ile nyumba. Lakini baada tu ya Diamond pamoja na Zari kuachana, kuna story mbalimbali ambazo zilisambaa kwenye Instagram zikisema kwamba Diamond yuko mbioni kumpokonya Zari the Boss Lady nyumba. Hiyo ni story ambayo iliongelewa sana kwenye Instagram pamoja na mitandao mbalimbali. Lakini ndani ya mwaka 2018 mwezi wa 9, msanii Diamond alienda moja kwa moja nchini South Africa, ambapo alienda kwa ajili ya birthday au siku ya kuzaliwa kwa Tiffah, yani kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Tiffah. Lakini kwa bahati mbaya sana hawakufanikiwa kufanya ile sherehe. Kulikuwa kuna msiba wa kakake na mme wa zamani wa Zari the Boss Lady, yani kaka wa Ivan ambaye anaitwa Pinto Semwanga. Hivyo basi kwa namna moja au nyingine sherehe ya Tiffah Haikufanikiwa kufanyika kwa sababu Zari alikuwepo Uganda na msanii Diamond alikuwepo South Africa. Kwa namna moja au nyingine sherehe haikufanyika kwa namna hiyo. Lakini msanii Diamond aliposti video moja kwenye Instagram akionyesha mazingira ya ile nyumba nchini South Africa, na chini pale akaandika caption ifuatayo. Akasema, hii ni nyumba ambayo nilitoa pesa yangu na kununua mwaka 2015 na nina malengo mengine ya kuongeza nyumba ya pili nchini South Africa. Hasa baada ya hiyo post ya Diamond, kwa namna moja au nyingine watu wengi wakapata kufahamu kwamba ile nyumba alinunua msanii Diamond peke yake. Lakini kwa sababu Zari anaishi na watoto wa Diamond, ni tayari ni mali ya Zari the Boss Lady mpaka sasa hivi. Siku ya jana, baada ya ugomvi mkubwa ambao ulikuwepo kati ya Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady, mashabiki wa Mange Kimambi wakaanza kumvamia Zari the Boss Lady na kumwambia maneno ya ajabu. Of course, baadhi ya maneno ambayo mashabiki wa Mange Kimambi pamoja na Mange mwenyewe waliokuwa wanamwambia Zari the Boss Lady ni kuhusiana na kutoka kwenye nyumba ya Diamond Platnumz ambayo iko South Africa, ambayo mpaka sasa hivi Zari anaishi hapo na familia yake. Baadhi ya comments ni kama ifuatavyo. Hii hapa. Inasema kama una kiburi na kama unajidai haumpendi Diamond Platnumz na kama pia unajidai una pesa nyingi zaidi, kwa nini mpaka sasa hivi bado umeng'ang'ania kuishi kwenye nyumba ya Diamond? Hayo ni maswali ambayo mashabiki mbalimbali walipata kumuuliza Zari the Boss Lady. Okay, na bila uoga, moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram, Zari the Boss Lady alijibu mashabiki wote ambao walikuwa wanahitaji atoke kwenye nyumba ya South Africa ambayo mpaka sasa hivi anaishi pale pamoja na familia yake. Zari the Boss Lady aliposti picha moja nzuri kabisa ambayo alipiga siku ya jana, na kwa chini pale akaandika caption ndefu inayosema maneno yafuatayo. Alisema, wenye comment za toka kwa nyumba yetu, tabia ya kuwa na mwanaume bila kutumia akili siyo tatizo langu. Nilitumia akili zangu kama mimi kununuliwa nyumba na watoto wangu. It's a future investment for the kids. Ukumbuke nyumba ninazo 4 hapa South Africa, mwenye uwezo wake aje anitoe. Life is Gucci. Hayo ni maneno ya Zari the Boss Lady. Ana nyumba zaidi ya 4 nchini South Africa, yani 1, 2, 3, 4 nchini South Africa, na pia Zari ana nyumba nyingine nchini Uganda. Hivyo basi anasema nyumba ya Diamond haimbabaishi kwa sababu ana nyumba zaidi ya 4, lakini pia Zari anasema kwamba mwenye jeuri yake akamtoe nchini South Africa kwenye ile nyumba ambayo anaishi kwa sasa hivi. Hayo ni maneno mbalimbali ambayo Zari alipata kuongea siku ya jana baada ya kupatwa na hasira baada ya comments mbalimbali zilizokuwa zinasema kwamba Zari inabidi atoke kwenye ile nyumba ya Diamond Platnumz. Na siku ya jana hiyo hiyo msanii Diamond alionekana rasmi hadharani pamoja na mpenzi wake mpya anaitwa Tanasha. Ni msichana mzuri kabisa na watu wengi wanamsifia Tanasha. Hivyo basi siku ya jana ilikuwa siku nzuri 100% kwa Zari the Boss Lady. Una maoni gani kuhusiana na Zari the Boss Lady juu ya kufukuzwa kwenye nyumba ya South Africa ya Diamond Platnumz? Asante sana, mimi ni Hansi WHD na hii ni Hot Chamber TV. Ni kushukuru kila mmoja ambaye umepata nafasi na kutazama video hii. Asante sana. Alisema wenye comment za toka kwa nyumba yetu, tabia ya kuwa na mwanaume bila kutumia akili siyo tatizo langu. Nilitumia akili zangu kama mimi kununuliwa nyumba na watoto wangu. It's a future investment for the kids. Ukumbuke nyumba ninazo 4 hapa South Africa, mwenye uwezo wake aje anitoe. Life is Gucci. Hayo ni maneno ya Zari the Boss Lady. Ana nyumba zaidi ya 4 nchini South Africa, yani 1, 2, 3, 4 nchini South Africa, na pia Zari ana nyumba nyingine nchini Uganda. Hivyo basi anasema nyumba ya Diamond haimbabaishi kwa sababu ana nyumba zaidi ya 4, lakini pia Zari anasema kwamba mwenye jeuri yake akamtoe nchini South Africa kwenye ile nyumba ambayo anaishi kwa sasa hivi. Hayo ni maneno mbalimbali ambayo Zari alipata kuongea siku ya jana baada ya kupatwa na hasira baada ya comments mbalimbali zilizokuwa zinasema kwamba Zari inabidi atoke kwenye ile nyumba ya Diamond Platnumz. Na siku ya jana hiyo hiyo msanii Diamond alionekana rasmi hadharani pamoja na mpenzi wake mpya anaitwa Tanasha. Ni Msichana mzuri kabisa na watu wengi wanamsifia Tanasha. Hivyo basi siku ya jana ilikuwa siku nzuri 100% kwa Zari the Boss Lady. Una maoni gani kuhusiana na Zari the Boss Lady juu ya kufukuzwa kwenye nyumba ya South Africa ya Diamond Platnumz? Asante sana, mimi ni Hansi WHD na hii ni Hot Chamber TV. Ni kushukuru kila mmoja ambaye umepata nafasi na kutazama video hii. Asante sana.